Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, siyo jina la mtu awaye yote, bali ni jina lililo kuu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Januari 12 ya mwaka 2024. Kabla tujaanza kujifunza katika somo hili, tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliyeko mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mwingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya wana wako na binti zako ambao wamejumuika pamoja kujifunza somo hili. Sifa na utukufu ni vyako, na vyote tunakurudishia wewe. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza maneno haya katika somo la leo. Kile ambacho mwandishi amekusudia tujifunze siku ya leo kikawe chemchemi ya baraka maishani mwetu, nasi tukakitumie vema ili kila atakayetuona akuone wewe kupitia maisha yetu. Ninakushukuru kwani wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu utatenda hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Siri ya Uwezo. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 na ile aya ya 9. Neno la Mungu, yani maandiko matakatifu katika Zaburi yanasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Kuichukulia Biblia kuwa kitabu cha mwongozo wa tabia njema ni jambo moja. Ili kulichukulia kwa kadiri linavyokubaliana na roho ya wakati na sehemu yetu katika ulimwengu ni jambo jingine kulichukulia kama jinsi lilivyo, neno la Mungu aliye hai, neno ambalo ni uzima wetu, neno ambalo ni kwa ajili ya kufinyanga matendo yetu, maneno yetu na mawazo yetu. Kulishikilia neno la Mungu kinyume na hivi ni kulikataa. Neno la Mungu ni kigunduzi cha tabia, kipima nia. Tunapaswa kulisoma neno hili kwa moyo na akili iliyo tayari kupokea mguso ambao Mungu atautoa. Hatupaswi kufikiri kwamba usomaji wa neno unaweza kukamilisha kile ambacho ni yeye tu ambaye neno linamfunua. Asimamaye nyuma ya neno anaweza kukikamilisha. Wengine wako katika hatari ya kuharakisha kwenye hitimisho kwamba kwa sababu wanashikilia vyema mafundisho ya ukweli, kwa hakika wanamiliki baraka ambazo mafundisho haya yanatangaza kuwa zitakuja kwa wale wanaopokea ukweli. Wengi wanauweka ukweli nje ya hema. Kanuni zake tukufu hazina mvuto wa utawala juu ya maneno, mawazo na matendo. Katika siku hii ya hatari ya uovu, wakati vishawishi vya uovu na ufisadi viko kila upande, acha kilio cha dhati cha vijana kiinuliwe mbinguni. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Na masikio yake yawe wazi na moyo wake uelekee kutii maagizo yanayotolewa katika jibu, kwa kutii akilifuata neno lako. Usalama pekee kwa vijana katika zama hizi za uchafu ni kumwamini Mungu. Pasipo msaada wa Mungu hawataweza kutawala misukosuko ya kibinadamu na uchu wa chakula. Msaada pekee wanaohitaji unapatikana kwa Yesu. Ukweli lazima ufike hadi kwenye sehemu za ndani kabisa za nafsi na kusafisha kila kitu tofauti na roho ya Kristo, na ombwe hilo lijazwe na sifa na tabia yake iliyokuwa safi na takatifu na isiyo na uchafu, ili chemchemi zote za moyo ziwe kama maua yenye harufu nzuri ya manukato, harufu ya kupendeza, harufu ya uzima hata uzima. Mungu akubariki sana na karibu tena.